Ali Shabani Kamwe anasema Simba wasiondoke kwanza tucheze mechi moja ya mwisho. Meneja wa habari wa mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amewapa ujumbe watani zao wa jadi Simba Sport Club baada ya kusikia wanataka kuhama ligi ya NBC Premier League na kuhamia nchi ya Burundi baada ya kikao cha wazee wa Simba na kutaka na kutoa lawama kwa waamuzi wa kati Ramadhani Kayoko aliyechezesha dabi Jumamosi ya Oktoba 19, 2024 amewaomba kabla ya kuondoka wacheze mchezo wa mwisho wa kuagana na watani zao Simba Sport Club. Kwa mjibu wa Ali Kamwe anadai kwamba katika maisha yote ya mpira ambao wameishi wote wana takriban zaidi ya miaka 60 na kitu au 70 na au 88, zaidi ya miaka 88 hada hawajawahi kuishi vibaya, na kama wameamua kuhama ligi ya NBC Premier League basi sio vibaya, wanawatakia kila laheri kwa kuwa kuna kibaya ambacho washawahi kukifanya na wameishi nao vizuri kwa muda takriban miaka 88 ambayo toka timu hizo zilivyoanzishwa. Lakini kwa mjibu wa Ali Shabani Kamwe anadai kwamba kitu pekee ambacho anakiomba ni kwamba kabla hawajahamia huko Burundi ambako wazee wa Simba wanadai kwamba wao kama wataenda hivi watahamisha timu hiyo kwenda Burundi wakashiriki ligi ya Burundi, basi waweze kucheza mechi moja ya kuaga, yani itafute mechi ambayo itacheza kati ya Yanga pamoja na Simba ya kuaga, ambapo kwa mjibu wa Ali Kamwe anadai kwamba hiyo mechi iweze kuchezwa katika uwanja wa Bunju, lakini katika watu ambao wataweza kuchezesha basi ni pamoja na wale maafisa wa klabu ya Simba ndio wawe waamuzi, ili kusiwa na figisu tena nyingine kama ambazo zilitokea kwenye mechi hiyo, kwa kuwa itakuwa ni mechi ya kuagana na ichezewe katika uwanja wa Bunju, yani uwanja wa Bunju ambao ni viwanja vinavyopatikana viwanja vya klabu ya Simba, ambapo huko wanaweza kufanyia mazoezi, vikiwepo kiwanja chenye uwanja bandia, lakini pia uwanja ambao ni una nyasi za asili. Na hapo akaomba kwamba ili waweze kuagana vizuri, basi atafute afisa mmoja wa klabu ya Simba ndiye atachezesha hiyo mechi ili kuaga marafiki zao ambao wameishi vizuri kwa muda wa takriban miaka 80.